Mama, habari za asubuhi.
Nzuri tu za asubuhi.
Salama, shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa nani na unakaa wapi?
Mimi naitwa Agnes Agustino na kama Msisiribi.
Leo nakuona huko kwenye makaburi haya ya kwa Kopa hapa eneo la Dar es Salaam Mwananyamala. Kuna nini leo?
Leo tunafagilia makaburi, tunakubali wito wa Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuwa tufanye usafi 9Dec tufanye usafi, na sisi tumemwitikia na tunamuunga mkono. Ili swala tumelipokea kwa dhati yani.
Pamoja na kufanya usafi katika eneo la makaburi, naona sasa yameendelea kupendeza na yanakuwa masafi. Je, katika mitaa yenu imekuwa hali ikoje?
Yani tumeanza na mitaa yetu, tumeisafisha yote kuanzia jana, leo tumekuja kumalizia makaburini.
Na huu wito wa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kama raia wa kawaida, wewe unauchukuliaje?
Mimi nimeupenda yani na nimeufurahia sana sana sana. Inabidi tumpa support sana kwa yani zote, kwa bidii zote. Tumeukubali sana wito wa Mheshimiwa Magufuli.
Asante sana pamoja na mama huyu, lakini wapo vijana katika makaburi haya ya kwa Kopa wakiendelea kufanya usafi. Mambo vipi kiongozi?
Safi, inakuwaje mkubwa?
Habari ya leo.
Shwari.
Jina nani wewe?
Naitwa Abdalla.
Abdalla nani labda?
Abdalla Michael.
Abdalla Michael, leo umejitokeza na kuona huko kwa Kopa, makaburi ya kwa Kopa hapa. Nini hasa kinajiri hapa?
Da, huu usafi wa John Pombe Magufuli kasema tufanye usafi kwa kila sikukuu za nini za kwenda kule tufanye usafi.
Ni jambo zuri, naona mmejitokeza vijana, mko wengi hapa. Labda unawaambia nini vijana wengine ambao hawajakubaliana na swala hili la kufanya usafi leo tarehe 9Dec?
Kuemilisha tu leo tufanye usafi leo Desemba kwa kila Desemba tufanye usafi.
Pamoja na kufanya usafi katika maeneo haya ya makaburi, je, mitaani kule mambo yakoje?
Wote nafanya usafi.
Nafanya usafi sio?
Wote kufanya usafi.
Haya bwana, poa basi, mimi niwatakie usafi mwema.
Haya.